Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, ninakushukuru Bwana Yesu Kristo kwa neema yako uliyotupatia siku hii ya leo kutafakari neno lako. Karibu Roho Mtakatifu utufundishe. Tazama Bwana Yesu Kristo, kuna siri nyingi sana za ufalme wa mbinguni ambazo zimefichika katika ulimwengu wa roho. Tunaomba Bwana Yesu, karibu utufundishe siri hizo. Tuko tayari kuzipokea Bwana. Tuko tayari kuzipokea Bwana Yesu. Karibu utuelekeze. Karibu utuelekeze. Tufundishe Bwana Yesu Kristo. Tufundishe Bwana Yesu Kristo kuyatenda mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Ni wakati mwingine tena tumepata neema ya kutafakari neno la Mungu. Tunaendelea na somo ambalo tulilianza ambalo linaitwa Chanzo cha Anguko la Lucifer. Chanzo cha anguko la Lucifer. Chanzo cha anguko la Lucifer. Na tuko sehemu ya tatu ya somo hili, na hii ndiyo sehemu ya mwisho kabisa. Na ninaomba kama hujafuatilia sehemu ya kwanza na ya pili, ninaomba uweze kufuatilia ili uendelee kupata siri za ufalme wa mbinguni. Basi twende moja kwa moja kwenye neno la Mungu, kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari ule wa 7. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 na mstari wa 7 imeandikwa: kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Watu wa Mungu, na siku ya leo tunaenda kuangalia hapa ni kwa jinsi gani shetani alivyoanzisha vita mbinguni. Yaani huyu Lucifer tangu muda ule ambapo wazo la kuasi, uasi asili yake ni shetani. Sijui kama ulikuwa unafahamu kitu hicho. Uasi wa kila aina asili yake ni shetani. Sasa ule uasi ulivyoonekana ndani ya shetani, likatangazwa tangazo la kumwangusha, kumtoa mbinguni, kumpeleka mpaka kuzimu. Akaanzisha vita. Vita ya shetani unayoiona hapa duniani ilianzia mbinguni. Sijui kama unafahamu hicho kitu. Kama shetani aliweza kupigana mbinguni, anaachaje kupigana duniani? Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapopigana na shetani. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Hapa kuna vikundi vya aina mbili. Kuna kikundi cha Mikaeli ambaye ni malaika mkuu. Sijui kama unafahamu hicho kitu. Mikaeli ni malaika mkuu, lakini pia ni malaika wa vita. Hasa huyu Mikaeli yuko na malaika zake, lakini pia huyu joka ambaye ni Lucifer, Ibilisi, Shetani, naye pia yuko na malaika zake. Wameshaasi. Sasa wanaanza kupigana. Mikaeli na malaika zake wanampiga yule joka na malaika zake walioasi. Manake shetani hakushuka peke yake, alidanganya malaika wengine wakashuka naye.
Biblia inasema nao hawakushinda, yani shetani hakushinda. Kwa hiyo kumbe asili ya shetani ni kushindwa. Najua tunapokuwa yani hekima ya ufalme ni nini? Hekima ya ufalme tunaangalia historia ya kitu. Kwa mfano, Yesu tangu mwanzo yeye ni mshindi. Na Yesu alikuwepo kabla ya kuwekwa kwa misingi ya ulimwengu. Na Yesu ni Mungu, kwa Mungu ni mshindi siku zote. Kwa hiyo sisi tuliookoka tunamtumaini Mungu ambaye ni mshindi, ambaye anashinda mambo yote. Kwa na sisi, kwa sababu Mungu yuko ndani yetu na sisi tuko ndani yake, kwa na sisi pia ni washindi. Lakini shetani hapa Biblia inasema nao hawakushinda. Kwa hiyo shetani asili yake ni kushindwa. Yaani nisikilize, haijalishi shetani ana utisho kiasi gani, haijalishi amekusanya majini kiasi gani, haijalishi amekusanya majoka kiasi gani, haijalishi amekusanya roho za mauti kiasi gani, yeye asili yake ni kushindwa. Ni kushindwa. Haijalishi amekuletea magonjwa kiasi gani, haijalishi amekuletea pressure, haijalishi amekuletea kansa na ukaambiwa kansa hiyo haiponi, haijalishi, yeye asili yake ni kushindwa. Ni kushindwa. Lazima imani yako iwe kubwa. Imani yako iwe kubwa kukabili huyu jamaa. Huyu shetani huyu asili yake ni kushindwa, wala asikutishie lolote. Huyu asili yake ni kushindwa. Hata kama anajitapa, oh, nimewatupa wengi kuzimu, ninawatesa huko. Wazinzi wote nimewatesa kuzimu. Wazinzi wote nimewatupa kuzimu, walevi nimewatupa kuzimu. Hata angejitapa kiasi gani, shetani asili yake ni kushindwa. Narudia tena, shetani asili yake ni kushindwa, na lazima atashindwa. Na kwa zile roho ambazo ameshazitupa kuzimu, hizo hazina nafasi tena ya toba. Muda wao wa toba ulishaisha. Lakini kwa zile zilizo hai duniani, lazima wataisikia Injili, na tutamnyang'anya roho zote ambazo amezifunga kwenye vyumba vya uzinzi na uasherati na ulevi na kila dhambi za kila aina. Lazima aachilie roho hizo ili watu wawekwe huru, kwa sababu asili yake tumeona ni kushindwa. Lazima tumpige aachilie kwa jina la Yesu. Sema amina. Biblia inasema nao hawakushinda, wala mahala pao hapakuonekana tena mbinguni. Kumbe ile sehemu ambayo Lucifer alikuwa yupo mbinguni, ile sehemu yake ya mbinguni iliondolewa, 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 haipo tena. Kwa hana nafasi tena mbinguni. Hata angetubu kuanzia asubuhi mpaka jioni hawezi kusamehewa. Sehemu yake ilishaondolewa, ilishatupwa kuzimu. Yule joka akatupwa, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kumbe yule joka ambaye ni Ibilisi mwenyewe alitupwa. Anaitwa, kumbe ana majina mengi, anaitwa joka, anaitwa nyoka mkubwa, anaitwa nyoka wa zamani, anaitwa Ibilisi, anaitwa Shetani, anaitwa yeye audanganyaye ulimwengu wote. Haya yote ni majina yake. Kwa hiyo unapomwendea shetani kumpiga, lazima ujue ni wa namna gani. Biblia inasema alitupwa, yani alishindwa. Kitendo cha kushindwa kikamfanya akatupwa hata nchi. Sasa Biblia inatuambia kwamba yeye kazi yake ni kudanganya ulimwengu wote. Yaani pande zote za dunia, yeye kazi yake ni kudanganya. Sasa hata wewe pia unayenisikia huko katika ulimwengu huu, lazima ujue kwamba kwa nguvu zako zote pambana umshinde shetani kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema kwamba mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu Na mamlaka ya Kristo wake. Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Yaani, baada ya shetani kuwa ameshushwa kutoka mbinguni akatupwa kuzimu, sauti ikasikika mbinguni ikisema, mbinguni kumekuwa na nini? Na wokovu. Namba moja hiyo. Cha pili kumekuwa na nguvu, na cha tatu kumekuwa na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake. Kinachosababisha wokovu mbinguni ni nini? Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Shetani kazi yake ni kushtaki. Wale malaika aliondoka nao kwa njia ya kuwarubuni, aliwadanganya. Hasa ile vurugu ikaisha, kukawa na wokovu mbinguni, sababu ametupwa. Biblia inasema kwamba anawashitaki mbele za Mungu mchana na usiku. Yaani shetani, ngoja nikwambie kitu. Shetani iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe usiku, usiku wa manane, yeye anatafuta kuwadanganya watu. Halali wala asinzii. Halali wala asinzii. Biblia inasema hata wale mawakala wake huondolewa usingizi ikiwa hawajamwangusha mtu. Yaani shetani, mapepo, majini, mizimu, miungu, wachawi, waganga, fuga majini, wasoma nyota, wote wote wanatumika yani kwa nguvu zao zote, na wasipomwangusha mtu huondolewa usingizi, yani hawalali mpaka wamwangushe mtu. Na ufalme wa giza ukimtuma wakala kwa ajili ya kumwangusha mtu, utapambana kwa nguvu zote mpaka yule mtu ameanguka. Iko hivi. Kwa mfano, mtu akiwa ameokoka akawa na imani kubwa sana, aidha ni mchungaji au ni mshirika tu, yuko imara, mwana wa Mungu yuko imara, shetani anaweza kapanga hata mpango wa miaka 5 ya kumwangusha. Shetani anaweza kapanga hata mpango wa miaka 2, mpango wa mwaka mzima, mpango wa miezi 5, mpango wa miezi mingi tu, lengo tu amwangushe. Usifikiri kwamba anapangilia tu siku moja mbili, wiki tu. Shetani anapangilia mpango wa muda mrefu. Kwa hiyo anakuja mara ya kwanza, anakuletea hila, unaitambua, unamshinda. Mara ya pili anabadilisha mfumo, anakuja kwa njia nyingine tena. Mara nyingine anakuja kwa njia nyingine tena, mpaka pale atakapokuangusha. Ikishindikana kabisa kukuangusha, anaweza akaja kwa watoto wako. Ikishindikana kabisa, ukapata neema, ukafa katika utakatifu, kaenda mbinguni, basi hapo imeshindikana. Imeshindikana kabisa, hapo umeshamshinda. Yaani ushindi unapatikana pale ambapo mtu amekufa katika Bwana, ameenda mbinguni. Lakini kama bado uko duniani, ushindi upo, lakini mpaka ujiingize katika ushindi huo, sababu Yesu Kristo ndiye mshindi na sisi tunaingia ndani ya Kristo ili tushinde kama yeye alivyoshinda. Kwa hiyo ukiwa ndani ya Kristo Yesu utashinda, lakini uwe mwaminifu hata kufa, utapewa taji ya uzima. Usipokuwa mwaminifu hata kufa, shetani atainasa nafsi yako. Kwa hiyo uwe makini sana. Shetani washtaki, anatushtaki mbele za Mungu mchana na usiku. Mstari wa 11 imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Tunaona hapa Biblia inatuambia kwamba kilichomfanya shetani ashindwe mbinguni ni damu ya mwana-kondoo. Kumbe tunaona ya kwamba hii damu ya mwana-kondoo ilimwagika kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu. Yaani kabla Yesu hajaja kufa msalabani, hii damu yake ilikuwa imeshamwagika. Kwa hiyo kumbe ilianza kumwagika kwenye ulimwengu wa roho, halafu baadaye ndo ikaja kumwagika kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo moja kwa moja tambua ya kwamba damu ya mwana kondoo iko katika ulimwengu wa roho. Damu ya mwana kondoo iko kwenye ulimwengu wa roho. Ni damu ambayo ina nguvu, itadumu milele na milele, haichuji.
Watu wengi sana wanajiuliza kwamba damu ya Yesu inawezaje kuokoa, inawezaje kuponya? Mtu mmoja tu ana damu chache tu, kimkamua mtu damu yake unakuta ni chache. Sasa hii damu ya Yesu inawezaje kusafisha ulimwengu wote? Jibu ni kwamba damu ya Yesu iko kwenye ulimwengu wa roho, na damu ya Yesu imebeba uhai wa Yesu. Damu ya Yesu ni damu ya Mungu. Damu ya Yesu imebeba uhai wa Mungu. Kwa hiyo haichuji, haiexpire, inadumu milele na milele. Mahala popote damu ya Yesu ipo, dunia nzima ipo damu ya Yesu. Inatafuta ni nani imuokoe, ni nani imuokoe. Kama vile shetani anavyotafuta watu wapoteze kila kukicha, ndivyo pia damu ya Yesu inazunguka kila mahali ikimtafuta ni nani imuokoe. Sasa walimshinda kwa damu ya Yesu. Kumbe hata sisi pia tunatakiwa kumshinda shetani kwa damu ya Yesu. Lakini hapa Biblia inatuambia kwamba hawakupenda maisha yao hata kufa. Sasa watakatifu hawa walimshinda shetani, maisha yao waliona si kitu. Kumbe hata sisi inabidi maisha yetu tuone si kitu, tukubali kufa kwa ajili ya Kristo, tukubali kupambana kwa nguvu zetu zote ili tumfurahishe Yesu Kristo. Mstari wa 12. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu, nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, ole, ole, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Sasa hapa Biblia inatuambia kwamba mbingu zinashangilia kwa sababu shetani ameteremshwa chini, kwa sababu wokovu umepatikana mbinguni. Lakini duniani ni ole, yaani ni matatizo. Duniani pamejaa matatizo kwa sababu ya shetani. Duniani pamejaa laana kwa sababu ya shetani. Sasa shetani alivyoshushwa alikuja kuweka viti vyake vya enzi, kiti chake cha enzi sehemu tatu. Aliweka kiti chake cha enzi baharini, kingine alikiweka nchi kavu, kingine alikiweka angani. Ndio maana Biblia inasema ole wa nchi na bahari. Maana yake kwenye nchi ameweka kiti cha enzi na kwenye bahari ameweka kiti cha enzi. Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Lakini pia ukiangalia kwenye kitabu cha Waefeso sura ile ya 2, tunaona kiti cha enzi pia kimewekwa katika anga. Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza imeandikwa, Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza na kuendelea, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi. Tunaona shetani pia anaitwa ni mfalme wa uweza wa anga, lakini pia anaitwa ni roho yule atendaye kazi katika wana wa kuasi. Hasa kumbe anga pia limeshikiliwa, mfalme wa uweza wa anga. Kumbe angani shetani pia ameweka kiti cha enzi. Sasa inabidi umshinde shetani, awe yuko baharini, awe yuko nchi kavu, awe yuko angani, lazima umshinde. Siku nyingine tena tukipata neema, tutaweza kutafakari hizi sehemu tatu ambazo shetani ameweka kiti cha enzi. Lakini kwa ufupi nielezee. Katika bahari shetani ameweka kiti cha enzi ambao unaitwa ni ufalme wa chini ya bahari. Ufalme wa chini ya bahari ambao unatawaliwa na malkia wa pwani. Malkia wa pwani. Malkia wa pwani. Hasa huu ufalme wa chini ya bahari ndio ufalme ambao unatengeneza vitu mbalimbali ambao vinaletwa duniani kwa ajili ya kuinajisi dunia. Mitindo yote ya dunia inatokea ufalme wa chini ya bahari. Nywele zote bandia zinatokea kwenye ufalme wa chini ya bahari wa shetani. Nguo zote ambazo zinaonesha uchi wa mtu Zinatokea katika ufalme wa chini ya bahari. Sasa huu ni ufalme ambao unatengeneza mifumo ya kuinajisi dunia. Sasa ni wewe uamue kujitenga na mambo haya ya kidunia. Sababu hapa anasema kwamba watu hawa walifuata kawaida ya ulimwengu huu. Sasa kawaida ya ulimwengu huu ndo kama hiyo ambayo naizungumzia, hii mifumo ya dunia ambayo inawanajisi wanadamu. Lakini pia huyu mfalme wa uwezo wa anga naye pia anahusika katika kuleta mifumo duniani. Sababu Biblia inasema watu walimfuata wakafanyika kuwa wafu, yani wakafa kiroho. Mfalme wa uweza wa anga ambaye huyu pia anaitwa Malkia wa mbinguni. Malkia wa mbinguni. Ufalme wa shetani ulioko angani unaitwa ufalme wa uwezo wa anga ambao unatawaliwa na Malkia wa mbinguni. Lakini pia kuna ufalme ambao uko nchi kavu. Kuna joka lile ambalo liko nchi kavu ambalo linatawala pale. Kwa hiyo lazima hawa wote uweze kujitenga nao. Sasa ukipata neema tutaweza kuangalia ufalme moja baada ya mwingine, namna unavyotenda kazi, unatengeneza vitu gani kwa ajili ya kufanyaje. Kwa hiyo tutaangalia na ninaamini Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo hili somo letu limeishia hapa. Nataka nimalize na andiko hili moja. Andiko hili moja ambalo linapatikana kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 2 na mstari ule wa 15. Imeandikwa, msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Biblia inatuambia sisi wanadamu kwamba tusipende dunia, yani ile mifumo niliyokuwa nakwambia sasa, mifumo ya uvaaji, mifumo ya kusuka nywele, mifumo ya kutumia vidonge vya uzazi wa mpango, vyote ni mifumo ya dunia ambayo ni ya kipepo. Mifumo ya kushabikia mipira ya kipepo. Hii mifumo itakupeleka jehanamu. Kwa Mungu anasema usiipende mifumo ya uvaaji, unavaa kipepo, unavaa kikahaba, ni mifumo ya kidunia. Usiipende, usije ukaanguka jehanamu. Wala mambo yaliyoko katika dunia. Mambo yaliyoko katika dunia ni machukizo. Kwa sababu mtu akipenda dunia hawezi kumpenda Mungu. Yaani maana yake kuna mawili uchague, umpende Mungu uikatae dunia, au uipende dunia umchukie Mungu. Ni mawili tu. Kwa hiyo lazima uangalie kati ya hayo wewe unapenda ipi. Biblia inasema maana kila kilichomo duniani anaanza sasa kuvitaja. Cha kwanza, tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima, havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Sasa hapa tunaanza kuangalia shetani kilichomfanya asi mbinguni ni kiburi. Kiburi. Hapa anasema kiburi cha uzima. Na hiki kiburi ndicho ambacho amekipanda ndani ya mioyo ya watu. Watu wote wanaomkataa Mungu, wanaomwacha Mungu ni kwa sababu ya kiburi. Wamepandiwa na nani? Na shetani. Kiburi gani? Cha uzima. Eti kwa sababu una uhai, unaishi, unakula, una magari, una mafanikio, unakuwa na kiburi. Lakini asili yake ni shetani. Lakini pia tamaa ya mwili. Shetani kilichomfanya aanguke pia ni tamaa ya kuwa kama Mungu. Sasa amewaingizia wanadamu tamaa. Tamaa ya mwili, tamaa ya uzinzi, tamaa ya ulevi, tamaa ya ushoga, tamaa ya umaarufu, tamaa za kimwili. Tamaa za mwanamke kupendeza, kutumia mapambo, kutumia mawigi, hereni, mapambo ya kidunia, ambazo ni tamaa za mwili, ni machukizo kwa Bwana Mungu. Kwa hizi tamaa zinampeleka mtu jehanamu, kwa sababu Mungu amesema ukiwa na tamaa hizo huwezi kumpendeza Mungu. Lakini Biblia inatuambia dunia inapita pamoja na tamaa zake zinapita. Dunia inapita na pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyie mapenzi ya Mungu adumu hata milele. Kumbe hii dunia inapita. Siku ya mwisho hii dunia itakunjwa kama vile karatasi, kama vile ukurasa unavyoondolewa. Kwa hiyo itakunjwa, itatupwa. Ndio utakuwa mwisho wa dunia hii. Na watu wote ambao walikuwa wanaishi katika dunia wanatenda dhambi watatupwa motoni. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba kama dunia inapita, kwa maana yake hata wewe ukiifuata pia utatupwa jehanamu.
Kwa hiyo sisi hapa duniani sisi ni wapitaji. Mwanadamu, ulisikilize neno la Mungu. Wewe mwanadamu uliyeko hapa duniani, wewe ni mpitaji. Narudia tena, mwanadamu uliyeko hapa duniani, wewe ni mpitaji. Wewe ni mpitaji. Angalia, muda tuliopewa kwa duniani muda mfupi sana. Wengine miaka 70, wengine 80, wengine 90, wengine 100, wengine miaka 10, wengine 20, wengine 30, wengine zinatoka mimba kabla hata hazijazaliwa. Sasa unaona dunia haifai, haina faida yoyote. Kwa hiyo kikubwa ambacho Mungu anakitaka ni utakatifu, kuishi maisha matakatifu. Sasa ili uweze kumshinda shetani, lazima ukubali kuishi maisha ya utakatifu. Shetani anamfanya mtu akae mbali na Mungu kwa sababu anajua ukikaa mbali na Mungu atakupata. Ukikaa mbali na Mungu atakupata. Sasa ndugu yangu unayenisikia, jitenge na hila hizi za shetani. Jitenge na udanganyifu wa shetani. Utapata neema ya kwenda mbinguni. Mungu wa mbinguni akubariki sana sana. Basi niweze kukuombea. Hii ndiyo ilikuwa sehemu ya mwisho ya somo hili. Sehemu hii ni ya tatu, ni sehemu ya mwisho. Ninaomba ufuatilie sehemu ya kwanza, sehemu ya pili na hii sehemu ya tatu ifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Mungu akubariki sana. Na hii neema uliyoipokea, kuna watu wengi sana wangetamani kupata neema ya kupata ujumbe kama huu lakini hawajapata, lakini wewe umeipata. Basi hii neema usiipuzie. Ujumbe huu uliousikia wa kumshinda shetani, mshinde kweli kweli. Na kama kuna mtu anahitaji kutubu, basi wakati unao ni sasa. Saa ya wokovu ni sasa. Wakati uliokubalika na alikusikia. Wakati uliokubalika na alikusikia. Na saa ya wokovu ni sasa. Sasa kama saa ya wokovu ni sasa, basi ingekuwa heri leo ungetubu. Kama kuna mtu anahitaji kutubu, unahitaji kutengeneza maisha yako. Umeshatambua kwamba shetani amekudanganya kwa namna moja ama nyingine. Umetambua kwamba shetani amekudanganya kwa namna moja ama nyingine, basi tubu. Mahali popote ulipo unahitaji kutubu, utafumba macho yako, utaweka mikono yako juu. Naenda kukuongoza sala ya toba na Roho Mtakatifu atakuokoa. Basi utaenda kurudia maneno haya kutoka ndani ya moyo wako kwa kumaanisha, kimaanisha kabisa kwamba unaenda kuacha dhambi. Kutubu maana yake ni kuacha. Ulikuwa mzinzi unaacha uzinzi, ulikuwa mlevi unaacha ulevi, ulikuwa mwasherati unaacha uasherati, ulikuwa muongo unaacha uongo, ulikuwa mnyang'anyi unaacha unyang'anyi, ulikuwa unadhulumu watu unaacha kudhulumu watu. Kwa hiyo ndiyo maana ya toba. Basi mahali popote ulipo, rudia maneno haya kutoka ndani ya moyo wako. Sema: Baba wa mbinguni, nimeisikia sauti yako. Bwana Yesu Kristo, ninakuamini. Bwana Yesu Kristo, ninakuamini ya kwamba ulikufa msalabani. Bwana Yesu Kristo, ninakuamini ya kwamba siku ya tatu ulifufuka. Bwana Yesu Kristo, ninakuamini ya kwamba ulipaa mbinguni. Bwana Yesu Kristo, ninakuamini ya kwamba utarudi mara ya pili kunichukua ili niende mbinguni katika makao ya milele ulioniandalia. Bwana Yesu Kristo, ninakupokea kwa upya ndani ya moyo wangu. Uwe Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yangu. Bwana Yesu Kristo, ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amina. Mungu akubariki sana. Kama sasa umetubu, Ya kupasa uanze kuishi maisha matakatifu na tafuta kanisa ambalo ni la kiroho, kanisa wanaomwabudu Mungu wa kweli, wanaohubiri injili ya utakatifu, uanze kumwabudu Mungu wa kweli. Usikae nyumbani siku ya Jumapili, usikae nyumbani. Shetani atakurubuni, atakupoteza. Tafuta utakatifu, tafuta mafundisho ya neno la Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikuombee sasa. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa maana umewaokoa watu hawa. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu Kristo, kwa maana unaweza yote. Wewe ni Baba wa milele, wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Mungu muweza wa yote. Pokea sifa na utukufu Bwana Yesu, kwa maana unaweza yote. Ninaweka muhuri wa Roho Mtakatifu ndani ya moyo, ndani ya nafsi, ndani ya roho ya mtu huyu aliyekubali kuokolewa siku ya leo, aliyekubali kulipokea neno hili siku ya leo, ili iwe ishara ya wokovu siku ya mwisho, apate neema kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Ninaomba Bwana Yesu umpatie neema ya kuishi maisha ya utakatifu siku zote za maisha yake katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru. Amina. Yesu Kristo akubariki sana. Amina.